Aje wadau zangu, wadau wangu wa nguvu sana, ndio nyie ndio mnaniweka hapa niweze kuelezea kitu fulani. Leo tunaenda kuangalia jinsi gani ambavyo unaweza kufungua akaunti yako YouTube na ukaanza kuposti clips, kuposti kile ambacho unapenda kukielezea kwenye ambacho unapenda kukielezea ili watu waweze kuwa wanaingia kwenye YouTube wana download wanaangalia. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima uwe na application na software au app ambayo unaweza ukawa na app yoyote ya YouTube. Kwa mfano mimi ninayo hii. Ukishaifungua YouTube unasubiri inafunguka, tuangalie. Ukishaifungua itaonekana hivi. Ukishaifungua tena unaenda kuangalia huku juu kuna vidude vitatu huku juu. Huku juu kuna vidude vitatu unavibonyeza. Ukishabonyeza vidude vitatu watakwambia sorry kwa matangazo ya samahani. Nikishabonyeza vidude hivi watakwambia your channel. Kitu cha kwanza lazima ufungue channel yako. Ufungue channel yako, your channel. Your channel, ukishafungua channel yako ni lazima unafungua channel yako. Channel yako ukishafungua ni lazima kwanza uipe jina, alafu jina yenyewe ukiiita kuja kulibadilisha ndani ya siku 90. Yaani baada ya siku 90 kuja kubadilisha jina la channel yako. Baada ya kubadilisha jina la channel, kuandika jina channel, wewe unatakiwa kupost video yote. Post video yote ili channel yako iweze kuwa updated. Kwa hizo setting zote hizi tutakuwa kwenda kuitumia, lakini leo naomba nifundishe jinsi ya kufungua channel. Mfano mimi nabonyeza hapa channel yangu kwa sababu hizi ina video na video zipo tayari. Nikibonyeza hapa na kuangalia channel, kwa hiyo hapa mimi nakuja naandika jina. Aka kana kusaidia kuandika jina la channel, na maana ukibonyeza hapo kana kuleta direct up uweze kuandika jina la channel, uweze kuandika utambulizo wa channel na kadhalika. Lakini kingine hapa unaweza ka keep all subscription actives, na hizi zitakuwa settings za kawaida. Lakini baada ya hapo, ina maana hapo tumeshafungua channel, umeshaipa jina, unataka kupost kitu chochote YouTube, unataka kupost kitu chochote YouTube, unaangalia hapa juu, hapa mkono kana, yani kama kamera. Ukisha kabonyeza hapo ndio unaenda ku upload kitu chochote ulichokiweka kwenye YouTube. Mimi na upload, nikikabonyeza tena hapa katanipeleka kwenye kuchagua. Nikikabonyeza katanipeleka kwenye kuchagua video yangu, nataka niweke video ipi? Nachagua video ambayo nataka, so nitachagua video ambayo nataka niweke, ambayo nimeshairekodi kwenye wakati wa nimeshairekodi video, na nikibonyeza tena hapa video hapo naenda ku upload, nasubiri ina uploadiwa, alafu na upload video yangu. Lakini kitu kingine lazima uwe na application nyingine inaitwa YouTube Studio. YouTube Studio hii itakusaidia kuweza ku upload thumbnail. Na maana thumbnail itakuwa ni ule muonekano wa kwanza juu wa ukiingia YouTube unaona video imepambwa. Utakuwa ina maana thumbnail unaiweka. Ina maana unaitengeneza pembeni au unapiga una screenshot, alafu unakuja unaipost unaitia kwenye hii studio, hii YouTube Studio. Nikibonyeza itanipeleka direct kwenye video zangu sasa za YouTube ambayo nimeweka. Video zangu za YouTube kwa mfano nimeweka hizi hapa. Hizi hapa. Nikibonyeza hivi YouTube Studio, nikibonyeza video yote hii, video ikafunguka, na kuja naangalia kingi naenda kuweka kwa upload thumbnail. Naomba sana thumbnail inaenda kwa upload. Naangalia hapa juu mkono kuna kama kalamu, kalamu. Nikisha kabonyeza kalamu hapo, kananipeleka direct kwenye gallery ambayo itakuwa nimesave thumbnail yangu ambayo nimeshaitengeneza. Nikisha kaweka hapo sasa na upload kabisa, na inakuwa tayari ime uploaded kabisa. Na hapo ndo naanza kuweka video mbalimbali na naendelea kuweka video hadi utakavyokuwa unataka. Na hapo tumefikia mwisho wa tutorial hii nyingine. Karibu tuendelee kuangalia tutorial ambayo itakuwa inaendelea kwenye channel yako, kwenye TV yako. Na kukumbusha ukumbuke kusubscribe, kubonyeza kitufe cha kengele hapo chini ambapo Utakuwa umekuwa kwenye list ambazo tutakuwa tukiwa tuna post video uwe wa kwanza kutaarifiwa kwamba amepost video na uwe wa kwanza kuweza kuiona. Asante.